Ingine hii kiburi mingi, alafu unakuja kuita watu poor. I am a business owner, I am a what? Mtu umeishi bed sita za wamama miaka yote, umezungushwa. Unajua ni venye marafiki zako hataki kukuambia ukweli, wanakusegenyaga tukienda out they segenya you. Unaona venye ulikuwa unasegenya akina Chris, ukiwaambia sijui ex anakupedi sijui nini, ukienda kupiganisha watu wanajuana miaka 10, watu wanakusegenyaga. Maka ugeolea we ng'ombe. Ah, ati emotional damage. Wacha kubeba hawa mama hivyo, wacha kubeba hawa mama hivyo, na nitakwambia. Na mimi unajua, mimi nikiona watu wanabeba ujinga naambianga watu ni mwini jiragadu, nawaambianga mkwe werevu. Na watu asubuhi niliwasomea sana na nikawambia Kioi akilia nyinyi ndio sio mimi. Msikuje kuniambia mublackmailiwe huko, mtume pir namba, mtume paybill there. Sasa maana hakuna paybill haingiani, sijui amekuja hapa kwambia Fantastic amtumie Real Catering. Alafu anakuja kutuita poor, poor makachietha. We are all poor. If not poor, we are heading there. Kioi, wacha sisi tulie. Wacha tulie huku na Geoffrey. Tumeikubarika. Sisi tunahesaria. Wacha GITHAIGA alilie mzee wake. Wacha Geoffrey alilie mzee wake. Wewe unalilia nani? Unalilia nani wewe? You know, K has even cried over a dead body which he has not seen. A body, he's told that he has a kid. He has never seen the kid. Anaambiwa the kid has died. In Nairobi, he does not go to see the kid. He even announces it. Juu anataka mchango. Anatangaza mtoto amekufa na hajaona maiti. Na tunaanza kuchanga. Na analia siku 3, siku 4, mnakumbuka kili hapa? GITHAIGA ni kugumu. Ni gumu, ni gumu na ujaona mtoto. Ni gumu na ujaona Siduna. Si tulichanga ya Siduna? Hajaona Siduna. Celeb. Alafu unakuja kulia.
No, nakuuliza swali.
Na labda mabeshte zake wanamjua.
Wewe uko na dem?
Kioi, stop embarrassing. Ah. Hapo Mwiti. Huyo sio Mwiti, huyo ni PA wa Mwiti.
Ongea GITHAIGA, uko na dem?
That is Mwiti's PA.
Hebu nijaribu swali.
That is not Mwiti. Oi, Kioi.
Nijaribu swali. Nijibu swali. Uko na demu?
Oi, Kioi.
Uko na demu ama wewe ndio demu?
Kioi, I would rather stay without than embarrass her. I would rather stay without than embarrass her, Kioi.
Nakuuliza swali.
Hebu uliza Kioi, uliza ni demu gani anaweza taka kukuwa na boyfriend analia TikTok.
Uko na dem ama wewe ndio dem?
Uliza tu atakwambia wako hapa.
Just answer me.
Wako hapa Kioi.
Uko na dem ama wewe ndio dem?
Kioi wako hapa.
Just answer me.
Kioi waulize.
Hiyo moja.
Kioi waulize.
Uko na dem?
Even if I had, I would not embarrass her like you. Even if I had, you'd not even know.
Uko na dem? Ah, jibu swali.
I'm not like you.
Uko na dem ama wewe ndio dem?
Siwezi kuja kumwanika. Mimi si kaa wewe. Ile mke Kioi, we are not the same.
Wewe tulia wewe GITHAIGA.
You never know that.
You have no value.
We are not the same Kioi. Kioi, hawa wote wako hapa ni wasichana.
You have no value.
Waulize.
Uko hauna value.
Waulize, waulize kama wangependa kuwa na boyfriend at your age analia TikTok live.
Ah, ah, hauna value, relax bana.
Kioi, Kioi.
Relax.
Na Kioi umekosa mboka kabisa.
Wewe ndio dem. Wewe ndio dem kwa relationship.
Guys, hebu peeni Kioi ka kitu. I know, I understand.
Mimi sihitaji.
He's a TikToker like me. I understand.
Ukini gift na kublock.
Just ignore his nini, but I understand deep down what he wants.
Don't gift me.
Please, if you have something, you can help him out. I understand.
Don't, if you gift me, I block you. So don't try.
Ah, go. You are asking for gifts right now from Fantastic.
Let them try. Nimesema Mr.
Oh.
Fantastic Juana.
Ah. Kioi, please.
Wacha ni wa, hawana
Kate Nyambura, yo. Ambieni Kioi ya relax.
niliwahi ona wacha wacha ni
Anaona venye Post America inaendelea. Post America is so nice. Kioi, wacheni kushtuka.
GITHAIGA, are you going to stream on Favorited?
Mungu ako na sisi.
uliza hao wenye wame
You know, let him nini. You know, Fantastic. I don't want him to block his followers.
Yeah.
So maybe somebody is gifting him out of goodwill and he's stuck in a bar so he can easily block them. He's something else. So I'm only asking, Mr. Fantastic, you see, America has gone and we are suffering. Even Nigeria, we had somebody from Nigeria.
No, are you not going to stream on Favorited?
She told us that it's hard though.
I said, are you not going to stream on Favorited? Are you not going to go live on that app?
We are going to stream, but I've heard that there you are getting 100 viewers.
It doesn't matter, bro. Over there, when you try to grow your account, it's better than TikTok because TikTok is 50 50%.
But I'm trying to wait until Monday because now Monday they will all be back, you know.
Over there is 70-30, bro. You take 70%, the app takes 30%. Yes,
Oh, there is games.
of course. Just like TikTok.
I will do that today. I will enter there today. I will enter Favorite today.
All the top
But wanarudi Tuesday, si ndio? Wanarudi, watarudi. After all, alafu after all, you see, fantastic.
American creators are already there.
Those ones, only America is there. But now TikTok, we cannot ignore. We are still here. This is our family, this is our place.
That's why you need two phones. You can be streaming on both phones at the same time.
Yes, because me, I cannot give up TikTok. Even if it broke everywhere in the world, I'll be the last one to live here.
You said TikTok is you said they are coming back on Monday.
I will have two phones. Haya, kuna krapa hapo wa US wamejaa huko. They are coming back on Monday. Yeah. So they are I'm not, I don't know. They are banking on an executive order when Trump is sworn in.
Oh, okay.
So they think that Trump yesterday, Trump said that he may effect an executive order on Monday to suspend the ban for 90 days because a Biden administration refused to delay the ban. The ban was effected today, some hours ago. So the Biden refused to delay the ban. So Trump said after he gets office, that is on Monday, he may have to do that as the first thing, to have an executive order to return it. So they may be back on Monday.
Oh, nice.
They may be back. I don't know. I'm not the president of America. Oh. They may be back for 90 days, and then within 90 days, they see how to solve it out.
Yeah,
Yeah. So I'm after all, we are just doing fine. We are actually in rankings. Yesterday we cried enough. Today we are not crying. You see, Kioi, what is happening is post-America trauma. It is happening to everybody. People are texting each other on WhatsApp. I wish you see Kenyan TikTokers. You wake up WhatsApp updates. Can you see this Al Jazeera news? Can you see this CBC? Can you see this news? In Kenya, we are following news in America. Thank you so much, everybody. Thank you. We are following news in America when you are in Kenya. Al Jazeera, CNN. You see, I even know the Biden administration, the Trump administration, the what we are following.
yeah.
Diana Rose said it. Diana said we will go mad. And we have started going mad. Tumeanza kwenda wazimu. Tumeanza kukua wazimu. Unaona Kioi anakunywa saa 5:00, alafu anaingia live analia. Hiyo nayo ni manipulative. I had to call him out. Every time wewe unaingia live ukilewa unalia, ati wamama wanashinda huku wakizunguka. Githaiga Kioi is crying. Githaiga Kioi is crying. Githaiga Kioi is crying. Kioi, what can we do? Can we send Uber? Can we send? Hiyo ni ujinga. Wewe mũndũ mũgima. Tuambiane ujinga ikuwe ujinga. Thank you Nias Lounge. Ni kwina wanaita hotaga mimi kuna ujinga siwezi tolerate. Kuongea ukweli. Yaani unaenda kwa bar, unaenda unakunywa alafu unaingia live unaanza kulilia alafu mnaanza kusuguka huku. Kioi is crying. Check on him. Send him Uber. Abdul, chukua mafuta. Kwa nini Abdul na anakaa huko na kwa nini haisi enda sahi? Alienda mara ya kwanza, ya pili akaona huyu ni kuna anarewa anaingia live. Mnaanza kutumana. Let's go get him. Oh, mnaanza kuweka mafuta. You know. Kwanza is good. It's good America wameenda. It's good. Ah, sikubiri apate depression arudi line. Ah, you can't be crying like that. You can't be crying online ati unalia umetoa umerewa unalia live at your age. Yee! You have cried more than me on this app. Mimi ni shoga, niko na ukimwi, saa ingine napigwa na mzee na sijalia kama wewe. Kioi, you have cried many times. Kakioi. Yo, please. Over and above that, you are a Moran. A Masai Moran. Do you know how we take Masai Morans? Those are men. Uliona wakitandika polisi? Kioi, Masai wenzako wanatandika polisi. Wewe uko huku unalia TikTok. Who is that? Nani amenitumia balloon? Pretty woman. That pretty woman or something. Nimeona balloon. Have I seen a balloon? Thank you. Kioi, Masai wanapigana na polisi huko, wanawanyang'anya mibiduki. Wanawatandika marugu. Wewe uko huku TikTok live unalia. Surely. And then you want to come here and, yeah, I'm the biggest Ma, I'm the representative of the Ma community in TikTok. The representative of Ma community is crying online every day. And you know this is not depression. You cannot always be crying when you are drunk. You see, when you go and drink and you get energy ya kwenda live. Uliza huyu Abdul amemwendea mara ngapi? Hey, he's crying. Abdul, wake up. Naonaga wakienda nasema hawa ni ng'ombe. Wake up, take the car. Go. Oh, Abdul ndio huyo. Hey, ameenda ameendea Kioi. Ati Kioi wachana pombe. Hii ndio ya mwisho Kioi, wachana nayo. Toto baba Mumasai, mwanaume ako na miaka 40. Maathai.
Maathai. Haingekuwa ni mlima, mtu wa mlima anarewa hivyo kama ni kamtu kama Kadegwa. Tunaelewa hakana gufu. Githaiga kanesa rewa karare kwa mtaro. Masai mkubwa hivyo na alafu unakuja unatuambia this is my girlfriend. You're introducing your girlfriend to this app and then you come and cry. Hata your girlfriend ataibika kukuintroduce kwa marafiki zake because now they know TikTok. If the girlfriend tells the friends I'm dating Kioi, and then tomorrow the friends wakikunywa huko Kilimani ama wakienda huko kwa baba waone Kioi akilia live. Akilia live. How will they carry your girlfriend surely? How will they carry your girlfriend? It's not nice. It's not nice. Eh? It's not nice, Kioi. Whatever you are doing online is not. I had to call it out. I had to call it out. Nitarudisha Black Label lini? Saizi hakuna cha kukunywa Black Label. Akina Okaro wameenda. Amerika wameenda. Ndio maana unaona alikuwa amekuja hapa atafute nini boka. Imeenda is getting, I'm telling you it's difficult. If somebody calls you, it's okay. If somebody tells you I'm not doing fine, don't tell us we are celebrities. So if I have your number and I call you, don't tell us, hey, you are a celebrity. No Jack Daniels. No Jack Daniels. They have gone. Now that has hit hard. It has hit hard. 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 Oh. You see this TikToker going to birthday? When we see us with old clothes, hakuna kushona nguo mpya, musi to judge. No, that is emotional blackmail, and he blackmails these women. That is why they run around. After he comes crying, they are like a chicken that have been scattered. They run around in every life, disturbing the peace. Hey, K is crying. K analia. Hata kwenye kuna mchango, K analia. K analia. Emotional blackmail. And it works very well with women. And he knows that so well. And that is what he had tried doing in the morning. So alikuja hapa kuniambia ati K is crying, he's my friend. Nikauliza amelewa? Nikamwambia huyu ako na pesa, wacha ziishaishe. That's how you're supposed to. You don't cry online every time. Na si ati ni mashida uko nayo. Form ni county. Atarudi county. I'm telling you. Ah, that is too much. Hata kama ni attention. Wamasai wanapigana na Simba, Wamasai wanapigana na polisi, Wamasai wako huko wanakuwa Moran, Wamasai wako huko Masai Mara wakishika manini, alafu kuna ingine huku inalia at his age. At your age. Kioi, wacha sisi tulie. Wenye unasema wacha tulie huku na Geoffrey, tumeikubalika. Sisi tunahesaria. Wacha Githaiga alilie mzee wake. Wacha Geoffrey alilie mzee wake. Wewe unalilia nani? Unalilia nani wewe? You know, K has even cried over a dead body which he has not seen. A body, he's told that he has a kid, he has never seen the kid. Anaambiwa the kid has died. In Nairobi, he does not go to see the kid. He even announces it. Juu anataka mchango, anatangaza mtoto amekufa na hajaona maiti. Na tunaanza kuchanga. Na analia siku tatu, siku nne, mnakumbuka kili hapa, Githaiga ni kugumu. Ni gumu, ni gumu na ujaona mtoto. Ni gumu na ujaona Siduna. Si tulichanga ya Siduna, hajaona Siduna. You know some things don't make sense. Okay, hata kama umekufiwa na wewe ni mzazi, do you come and announce it on TikTok before you see the child? And this is a Masai Moran, and somehow he thinks he's very wise. You know, some of these people, it's just that we don't tell them the truth. It's just that mimi saa ingine naonaga, okay, wewe sitakwambia ukweli, lakini ningeweza kuambia the picture that you're portraying. And then you come and say, oh, mimi I have a child. If I was a child, I'll be embarrassed of my father at your age crying online. I'll be very embarrassed. You're embarrassing your child. You should leave this up for your child to come and cry. Not you. A Masai Moran crying here. Ati emotional damage. Wacha kubeba hawa mama hivyo. Wacha kubeba hawa mama hivyo. Na nitakwambia. Na mimi unajua mimi nikiona watu wanabeba ujinga naambianga watu. Ni muini jiragadu. Nawaambianga mkwe werevu. Na watu asubuhi niliwasomea sana. Na nikawaambia Kioi akilia, nyinyi ndio mko na matiti, mwende mkamnyonyeshe, sio mimi. Msikuje kuniambia mublackmailiwe huko, mtume pir namba, mtume paybill there. Sasa maana hakuna paybill haingiani, sijui amekuja hapa kwambia Fantastic amtumie Real Catering. Alafu anakuja kutuita poor, poor makachietha. We are all poor. If you're not poor, we are heading there. Eh? If you cry like this, mtu kile kidogo amebakisha awache pombe. Mimi mmenena nimekunywa hii mwaka. Mmeniona nimekunywa?
Hata kama huko umejipanga, washa pombe, wacha kuja kutuingia ama business owner. We all know you have nothing. You are crying the other day. Upatiwe 5000 ati mtoto unaenda sijui kutoa nini, 5000 sijui nini. You know they all have businesses until they have problems. They all have businesses until they have problems. That is where they see, that is where they draw the line. Hivi. Eh? I'm a business owner, I'm a car owner, I'm a what? Na ukiambiwa utoke hapa uende kutoka Matase mpaka Kiserian, unakuja mchago mafuta. But kwa mkuchambana, wewe uko na gari, wewe uko na gari, mimi niko na gari. Mimi am a business owner. Umesahau Kioi alikuwa mpaka na gorofa, alikuwa the fourth floor akijenga. Mumesahau mpaka alikuwa na mataxi ziko kwa barabara, amemwaga kwa barabara. You know all those are lies. Unajua alikuja Nairobi na gunia. Akiwaga ametoroka watu wa kwao, akiwa amewanyang'anya pesa ya nini ya merry go round ya wamama. Na ni wamama wa Masai, watu wako njaa. Hizi vitu mnasikia komanda akisema akwangi mlevi. Komanda aliwaambia huyu mtu ako na watoto wawili aliwacha. Na the first time huyu alikuja Nairobi, komanda alikuwaga anakaa kwa kijana anaitwa ule wa Kasarani, ule alimgonga macho. Ile siku komanda alipasua choo. Unakumbuka kuna siku komanda alikosana na ule kijana wake, akapasua choo yake, akapasua choo, akapasua TV. Komanda pia naye ni moto. Kama umekuja juzi TikTok, pore. Owange, alafu Owange akampasua kichwa. Huyo Owange alikuwa na kagari kengine sijui KB what. Hao ndio waliendea Kioi na gunia. Hao wawili, na akahostiwa na akina komanda huyu Kioi mwenye anaitaga komanda Mkudufiribi huyu. Huyu Kioi anatoka anatufuata. Ati anaenda anaangalia ati Kioi ati sijui komanda na kiss Jude Magabo. Anakuja kutuambia ati ameona, ati alienda kuwafuata, alikuwa ana spy. Unajua Kioi kuna vitu mingi ameficha, nyinyi hamjui. Kwa hiyo alikuja huku na gunia, ulizeni komanda vitu zingine. Si hizi vitu mnasikia komanda akisema si mrefi, timureu. Saa ingine hii kiburi mingi alafu unakuja kuita watu poor. I am a business owner, I am a what? Mtu umeishi bed sita za wamama miaka yote. Umezungushwa. Unajua ni venye marafiki zako hataki kukuambia ukweli. Wanakusegenyaga tukienda out. They segenya you. Unaona venye ulikuwa unasegenya akina Chris? Ukiwaambia sijui ex anakupedi sijui nini, ukienda kupiganisha watu wanajuana miaka 10. Watu wanakusegenyaga. Maka ugeolea we ng'ombe. Hausikiagi tukiambiwa hapa kitu ya ujiga na waambiaga mimi si Kioi. Juu ya venye wanatuonaga, honestly it's not right. Sasa niambie mtu mzima unalia live asubuhi. Hey, tena jana. Hey, shwari utakuwa unalewa unakuja unalia live. Tamwana, tunyonyesha watoto tena tunyonyesha mwanaume mkubwa Masai wa miaka 40. Ai. Ai, Kioi. Ai. Ama business owner, lakini unatuletea maiti fake tuchange. Twende naro. Ha, so guys, it's 12:36. Nimekaa hapa how long? Achani nitoke. Niende na huko. Nilikuwa na nimechaba chaba Kioi, ameamka amka. Na nyinyi sasa wenye wamebaki ni akina Pretty. Meru Pretty, not Meru Pretty, Pretty Woman. Meru Pretty ashaenda. Pretty Woman, nyinyi ndio mmebaki. Nyinyi ndio sasa tutoanishe, mtulipie manyumba, mtu sponsor, mtu bora tuwatumie maboro, tuwafanyie nini? Inywe. Inywe. Sasa nyinyi mtaanza kununua ma JD. Sasa natoa credit card from Okaro Foundation to Pretty Woman Foundation. Akina Pretty Woman, nyinyi mjifanye hivi. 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 Sasa Okaro Foundation itakuwa Pretty Woman. Wewe goje utaona. Goje utaona. Fibeshiko wewe si wa America? Ah, me I'm okay. Imagine by now I'm okay. By now I'm okay. Hawa watoto wamekuja hapa. By now I'm okay. Mimi hata sioni kama niko na nini. Ah, sioni kama nimepitwa sana. Sioni kama nimepitwa sana. Hey. Anix ako area. Hey, nimesota. Nyinyi. Ha? Saizi ndio utaanza kujua nini pay bill. Utajua mpaka pay bill na bei ya JD. Saizi ndio utajua bei ya JD na uko America. Utajua mpaka kuitranslate.